بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومعلمنا رسول الله محمد ابن عبد الله، صلواته ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم نلقاه. أما بعد، يقول الله عز وجل في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، قال إني أعلم ما لا تعلمون. معاشر السادة، أولا بعد أن نشكر الله سبحانه وتعالى، ثانيا ثم نصلي ونسلم على حبيبنا المصطفى صلى الله عليه وسلم، وهو أفضل الخلق كلهم. Hatuna budi ndugu zangu katika imani kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia ziada za rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Ndugu katika imani, ni fadhila kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyetujaalia mimi na wewe sasa hivi wakati kama hunu, muda kama hunu, tukawa bado mimi na wewe tuko hai, tukawa bado mimi na wewe tuko katika siha njema, tukawa bado mimi na wewe tunapumua hewa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kuilipia hata ushuru wa shilingi 1 wala shilingi 5. Hii ni fadhila kubwa ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala kanichagua mimi mzungumzaji na wewe unayesikiliza katika watu miongoni mwa watu. Allah Subhanahu wa Ta'ala yakhtaru man yasha, akawa ni mwenye kumchagua yule anayemtaka. Wewe nakupea uwe na siha njema, wewe nakupea uwe na afya, na wewe nakufanya uwe na maradhi, na wewe nakufanya uwe ni mwenye kuondoka katika mgongo hunu wa ardhi. Yafalu Allahu ma yashau biqudrati.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya lolote lile ambalo kwamba analitaka kupitia nguvu zake, wala yusalu amma yaf'al, wala yusalu amma yaf'al, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataulizwa na yoyote kwa kile ambacho kwamba anakifanya. Wahum yusalun, na nyinyi mutakwenda kuulizwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu katika imani, ama maudhui ya leo ambayo kwamba ningependa tuizungumzie kiundani vile ambavyo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweza kuniafikia kwa kadri ya kichache cha elimu yangu niliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ningeweza kuichanua kidogo ili tutoke tuwe ni wenye kuondoka na faida kama yatakayozungumzwa hivi leo. Maudhui yenyewe ya leo, unwani yake, kichwa chake, habari yake inayozungumzia limadha khuliqna. Maudhui ya leo kichwa chake kinaambatana sababu gani ambayo kwamba mimi na wewe mwanadamu tumeumbwa na Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waja'alna likulli shay'in sababa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia khitaba kama hili katika Al-Qur'anul Karim, ya kwamba amejaalia kila kitu ambacho kwamba kiko juu ya mgongo hunu wa ardhi kwa kukipea sababu yake maalum. Na wewe na mimi ambayo kwamba Allahu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba, Allahu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta katika hunu mgongo wa ardhi, vile vile kuna asbabu ambazo kwamba zinafungamana wewe kuwepo katika hunu mgongo wa ardhi. Kuna jambo ama kuna mambo ambayo kwamba wewe kuja katika dunia kama hili ni lazima ama ni wajibu wako uwe ni mwenye kutekeleza. Turudi katika Al-Qur'anul Karim, katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lamma arada an yakhluqa ibni Adam alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu pale alipotaka kumuumba mwanadamu, kumleta baba yetu Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam, kabla ya yote Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaita malaika zake kuwashauri jambo kama hili la kutaka kumleta khalifa katika mgongo hunu wa ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia ya kwamba wa idh qala rabbuk, pale aliposema Mola wako, alisema Mwenyezi Mungu kuambia nani? Wa idh qala rabbuka lil malaika, pale Mwenyezi Mungu aliposema kuambia malaika, aliwaambia kitu gani? Inni ja'ilun fil ardi khalifa, nataka kumleta mimi duniani ama nataka kumuumba mimi katika mgongo hunu wa ardhi ambayo kwamba mimi na wewe leo tumeukanyaga, kiongozi ambaye kwamba ataongoza, kiongozi ambaye kwamba atalid, kiongozi ambaye kwamba atachukua dhima na majukumu yote katika hunu mgongo wa ardhi. Malaika wakawa na asila, malaika wakawa na majibu, wanamjibu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, wakawa na challenge, wanataka kumchallenge Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqal, wakasema wale malaika kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe unataka kumjaalia kiumbe ambacho kwamba man yufsidu fiha, atakayefanya ufisadi katika hii ardhi, atakayefanya machafu katika hii ardhi, atakayefanya uharibifu katika hii ardhi, na vile vile wayasiqu dima, na kiumbe ambacho kwamba kitakuwa ni chenye kumwaga damu.
Kiumbe ambacho kwamba kitakuwa ni chenye kuua ovyo ovyo, kiumbe ambacho kwamba kitakuwa hakijali nafsi ya mwingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajibu akawaambia, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajibu malaika akawaambia ya kwamba hakika yangu mimi Mola Subhanahu wa Ta'ala a'lamu ma la ta'lamun, najua yale ambayo kwamba nyinyi malaika hamuna elimu nayo. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba mwanadamu akamzawadia zawadi ambayo kwamba leo wingi kati yetu sisi hatuitaki zawadi kama hii. Leo wingi kati yetu sisi twajivua na zawadi kama ile. Leo wingi kati yetu sisi twapuuza zawadi kama ile. Ni zawadi gani? Zawadi ya elimu. Leo ni wachache ambao kwamba wanataka kwenda kusoma. Leo ni wachache ukiwazungumzia masala ya elimu, anasema mimi upande huo, mrengo huo simo. Mimi katika masala kuu ya mambo ya elimu ni vueni, mimi simo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuumba Nabii Allah Adam, anataka kumteremsha ardhini, awe ni khalifa, awe ni kiongozi, awe ni mwenye kutawala hunu ulimwengu mzima. Kwanza kabla ya yote aliweza kumzawadia zawadi ya elimu. Tukija katika Suratul Baqara vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa'allama Adama al-asmaa kullaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuampea zawadi Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam ya elimu, ndio asiteremshe ardhini akawa yeye kuna mambo hayajui, akawa yeye atakuwa ni jahil baada ya kuja katika mgongo huu wa ardhi. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala kabla kumpa yote kamzawadia zawadi kuu ya elimu. Haijatosha, baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaita malaika zake, akawakusanya malaikatu Rahman. Mwenyezi Mungu akawaambia, faqal ambiuni biasma'i haula in kuntum sadiqin. Mwenyezi Mungu sasa anawa challenge wale malaika zake waliomwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, utamleta kiumbe ambacho kwamba kitamwaga damu, kiumbe ambacho kwamba kitafanya ufisadi, kiumbe ambacho kwamba kitafanya uharibifu. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuja kuwa challenge malaika, anawaambia ambiuni biasma'i haula. Haya sasa malaika, niambieni ama nipeni habari kwa zile ambazo kwamba sasa mwaviona mbele ya macho yenu. Mwenyezi Mungu alivileta vitu tofauti tofauti. Kaambia haya malaika, niambieni kimoja baada ya kingine kwa majina yake. Malaika wakamjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala, qala la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul khabir, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatuna elimu ya hivyo vitu wote ambavyo kwamba umetuwekea, unatuzungumzia tutaje kimoja baada ya kingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatuna elimu isipokuwa vile ambavyo kwamba umeweza kutufundisha. Hapa tunapata picha ya kwamba kiumbe mwanadamu amekuja kuwa ni kiumbe kitukufu. Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam akawa sasa ni mwenye kuwatajia kiumbe na vitu kimoja baada ya kingine. Huu unaitwa ni mti, ile inaitwa ni bahari, kile kinaitwa ni kitabu, ile inaitwa ni kalamu. Mwanadamu akaweza kupata cheo, mwanadamu akaweza kupata sharaf, mwanadamu akaweza kupata izza, mwanadamu akaweza kupata utukufu. Tukirudi katika Qur'an, Mwenyezi Mungu anathibitisha hayo ya kwamba mwanadamu alipata utukufu kupitia elimu. Mwenyezi Mungu anasema, walaqad karramna bani adam, Hakika tumemtukuza mwanadamu. Mwanadamu ametukuzwa kwa lipi? Ametukuzwa kwa sababu kuwa na elimu. Mwanadamu ametukuzwa kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfadhilisha kwamba yeye ako na elimu, amemfadhilisha kwamba yeye ako na akili, amemfadhilisha kwamba yeye ako na ujuzi. Leo ndugu yangu Muislamu, ikramu hii ambayo kwamba Allahu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia wewe uliyekuwa na akili, uliyekuwa na ujuzi, uliyekuwa na adham na utukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukutukuza kote, bado unajidhalilisha wewe mwenyewe nafsi yako. Mwenyezi Mungu amekutukuza. Mwenyezi Mungu, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu katika umbile ambalo kwamba lililokuwa zuri. Amemuumba mwanadamu katika umbile ambalo kwamba ni la kipekee. Leo mwanadamu kama yule anajitoa katika ahsani ambayo kwamba amempatia Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Leo Mola Subhanahu wa Ta'ala kakupatia akili ya kwamba hii ni akili itumie kwa njia ambayo kwamba ni mzuri. Leo akili ile ya kupeleka wewe bado uende ukatafune majani. Walaqad karramna bani Adam, tumemtukuza mwanadamu kwa kumpea akili. Leo akili ile ya kwambia nenda kaingie klabu pale, nenda ukafanye maasi ya pale, ikramu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iko wapi ndugu yangu Muislamu? Taadhim ya Allah ambaye kwamba amemtukuza mwanadamu iko wapi wakati kama huu? Sharafu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyempa kiumbe anayeitwa mwanadamu iko wapi wakati kama huu? Tunakuta sisi wenyewe sharaf na adhama ambayo kwamba ametupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunajiondoshea sisi wenyewe. Tukija katika Suratul Balad, kama mwanadamu tunavyomjua alivyoumbwa na anavyoishi katika maisha haya ya kidunia, yuapitia challenges nyingi sana, yuapitia mitihani ambayo kwamba ni migumu sana, yuapitia dhiki ambazo kwamba ni nzito sana, yuapitia mambo kadha wa kadha wa kadha. Mwanadamu kama yule huenda ikawa ni sababu ya kumpelekea yeye kukaa chini na kuimagine vitu ambavyo kwamba hata haviingii katika akili. Pengine mwanadamu kama yule anakuja kufikiria, mbona mambo yangu kila ninavyoyafanya mimi hayaendi, mbona shughuli zangu kila ninavyozifanya mimi hazipendezi, mbona biashara zangu kila ninavyojitahidi naona mambo hayaendi. Nakuta tampata mwanadamu kama yule yuwaja kukaa chini na kuanza kuimagine ya kwamba huenda fulani kaniroga, huenda fulani kanifanyia mambo mabaya, huenda fulani mimi si mzuri wangu, huenda ikawa kadha wa kadha wa kadha. Anavifikiria vitu ambavyo kwamba haviingii katika akili yake. Lakini ndugu yangu Muislamu, katika zile usul ambazo kwamba ameumbiwa mwanadamu, kama maudhui ya leo inapozungumzia kwa nini ameumbwa mwanadamu, mwanadamu ameumbiwa haya yote. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Balad ya kwamba laqad khalaqnal insana fi kabad. Mwenyezi Mungu anamzungumzia huyo mwanadamu ambaye kwamba anapitia changamoto katika hii dunia, anapitia dhiki katika hii dunia, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala katika maumbile uliyoumbiwa wewe, mmoja wako ni kupambana na akabad, mitihani, misukosuko, shida, taabu, dhiki, kutukanwa, kuteswa. Yote haya ndiyo mambo aliyoumbiwa nayo mwanadamu. Hakusalimika Habibur Rahman, hakusalimika Shafiul Umma, hakusalimika khairu khalqi nnasi kullihim, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Utasalimika wewe mzee Mwamadi na mzee Bakari? Hakusalimika Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa shida alizozipitia kwa kulingania watu kalima ya tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah.
Huyu hakusalimika, atasalimika Muhammadi na Bakari? Leo sasa hivi uko msikitini, ikifika jioni saa 11 mkuta na yuatafuna majani. Hakusalimika Mtume sallallahu alayhi wasallama, ilikuwa halali kupata usingizi, anafikiria ummati wake. Leo atasalimika mzee Hemedi, ikifika saa 3 saa 4 wamkuta ndio amekalia na mzinga wake ameweka juu ya meza, mwenyewe yuala raha na starehe. Utakosalimike wewe? Mtume sallallahu alayhi wasallam, kiumbe ambacho kwamba ni bora, hakuna kiumbe bora zaidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume some alivyopitia yote kuanzia udogo wake, kuanzia alipopewa risala ya utume, da'wa inaanza, Mtume analingania watu, njooni katika Uislamu, qul la ilaha illa Allah tuflihun, njooni muingie katika kalima kama hii ya la ilaha illa Allah ili muweze kwenda kufaulu kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu hajasalimika. Watu walimpea majina, wewe ni mchawi Muhammad, anta majnun, wewe ni mwandazimu Muhammad. Mtume anatoka anaenda Taif vile vile kueneza da'wa ya la ilaha illa Allah. Jamaa ameona haya kiumbe ambacho kwamba kimekuja sasa leo kuchafua dini yetu mpaka nchi ya Taif kimeshaingia. Watu wa Taif walikaa na kulala? Hapana, walikuwa ni wa kwanza kusimama katika laini ya kumkashifu Mtume sallallahu alayhi wasallama, ya kumtupia mawe Mtume sallallahu alayhi wasallama, mpaka nyayo za Mtume sallallahu alayhi wasallama zikaroa damu. Lengo lake nini? Yuataka wewe Muhammadi, yuataka wewe Abdala, yuataka wewe Kombo, kesho ikufikie wewe la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Huyu hajasalimika, utasalimika wewe? Laqad khalaqna al-insana fi kabad. Hiyo ndio asli ya mwanadamu. Hutosalimika katika hii dunia mpaka kesho utakapoondoka kwenda kukutana na Mola wako, uende uonyeshwe yale ambayo kwamba watu walikuwa wakikupiga nayo vita, uende uonyeshwe yale ambayo kwamba watu walikuwa wakikukashifu nayo, uende uonyeshwe yale ambayo kwamba watu wako tayari wakuwekee vikao na kukusema mambo yaliyokuwa ni mabaya, mambo ambayo kwamba ni ya chuki, mambo ambayo kwamba ni ya hasad, mambo ambayo kwamba yanaondosha furaha katika moyo wako. Laqad khalaqna al-insana fi kabad, mwanadamu ameumbwa kupitia changamoto, mwanadamu ameumbwa kupitia misukosuko, mwanadamu ameumbwa kupitia dhiki, mwanadamu ameumbwa kupitia taabu, mwanadamu ameumbwa kupitia mambo ambayo kwamba yatakuwa ni magumu katika huu ulimwengu. Usitarajie wataka uishi wewe laini yako inyoroke kuanzia kuzaliwa ukaja ukaoa, ukaja ukawa mzee mpaka waingizwa kaburini, mambo yako yote yamenyoka straight. Hapana, yangenyoka ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ammi zake, wajomba zake, famili zake, wote walikuwa ni wa kwanza katika mstari wa kumpiga Mtume sallallahu alayhi wasallam vita, lakini hakukata tamaa, aliendelea na kalima kama hili mpaka akawa ni mwenye kuondoka ulimwenguni. Neno lake mwisho ni la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumtukuza mwanadamu, kumpenda mwanadamu, katika kumjenga maumbile mazuri mwanadamu, katika kumboresha na kumpamba mwanadamu, Mwenyezi Mungu namuuliza, alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadainahum najidain. Mwenyezi Mungu angalia anavyomjenga mwanadamu. Namuuliza mwanadamu, alam naj'al lahu aynayn, ewe kiumbe mwanadamu, ewe kiumbe ambacho kwamba wataka kufanya ufisadi katika dunia, ewe kiumbe ambacho kwamba husikii wewe, kila ukikaa fikra zako wafikiria kubomoa yale ambayo kwamba yatakwenda kukusaidia kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anakwambia alam naj'al lahu aynayn, mwanadamu, sikukupa haya macho mawili, lau wakati huu nitakupokonya hayo macho mawili utafanyaje?
Imagine sasa hivi yale macho uliyokuwa nayo yanakupeleka toke hapa uende sehemu ambapo kwamba utamwasi Allah. Mungu anakwambia alam naj'al lahu aini, kama sikuwapea haya macho mawili mkamuni wenye kuangalia, kuona ulimwengu jinsi ulivyo, kuona ulimwengu jinsi ulivyopambika, kuona yaliyokuwa mazuri katika huu ulimwengu, walisanan wa shafatain, na ulimi ambao kwamba ni wenye kukusaidia kuonja ladha, ukajua hii ni tamu, hii ni chungu. Kuna mwenzako leo anatamani ajue sukari ina testi gani, kadungwa mpira, kula yake yote inaenda kupitia nini? Kupitia mpira. Wewe una mdomo wako, una ulimi wako, unaweza ukapeleka mkono ukashika chapati na maharagwe, kisha ukasema ah, hii harage la nazi leo ajabu. Mungu huyo kakuumba mwanadamu, ushawahi siku moja ukamfikiria Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba mimi alhamdulillah niko na neema, kumbe leo najua utamu wa maharage ya nazi, leo najua utamu wa kiazi cha kukaranga, alhamdulillah mimi niko na neema. Lakini yote haya aliyoumbiwa mwanadamu, mwanadamu anakuwa ni mwenye kughafilika nayo. Lakini tukija mwisho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yote aliyomuumbia mwanadamu, mwisho Allahu anamuuliza, anamwambia wahadainahu najdain, katika yote haya niliyokupea mwanadamu, lakini jua hili moja, nimekujalia njia ngapi? Njia ni mbili. Zote nilizokupea, midomo, ulimi, miguu, kichwa, ubongo wa kufikiria, masikio ya kusikiliza, macho ya kuona, yote haya mazuri Allah aliyokupamba nayo wewe kiumbe mwanadamu, Mungu mwisho anakuambiaje? Wahadainahu najdain. Kumbuka zote ulizokuwa nazo hizo, lakini ninakupea njia mbili, sitokupa neema zangu mimi Allah kisha nikuachie uzitumie unavyotaka. La hasha wa kalla. Wahadainahu najdain, ni kawajaalieni nyinyi njia mbili. Ni njia mbili gani hizo ambazo kwamba Allahu subhanahu wa ta'ala ameweza kutujaalia nazo? Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an Karim ya kwamba inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Njia mbili zenyewe ni hizi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba tumemjaalia mwanadamu njia mbili. Njia ya kwanza imma shakiran, mwanadamu awezi kuzishukuru hizi zote neema za Allah subhanahu wa ta'ala tulizompatia, akawa mwanadamu kama yule ni mwenye kuzishukuru. Kuzishukuru si kusema alhamdulillah imetosha. Kuzishukuru ni Allah subhanahu wa ta'ala katika kauli yake anasema, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Hiyo ndio kushukuru neema ya Allah, si kushukuru alhamdulillah mimi nina macho imetosha. La, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama kwa neema za Mola wako fahaddith. Tangaza sasa ya kwamba mimi nina macho. Ehe, macho yako umepewa fanye nini? Ukaangalie mpira. Mimi nina masikio, masikio yako umepewa fanye nini? Nikasikilize umbea vibarazani. Mimi nina miguu, miguu yangu nikafanya nini? Nitembee hapa paka pale kibarazani jioni nikasikie tu umbea, jamaa anazungumziwa kweli leo. Mimi Allah amenijalia niko na farji, utupu wangu uko sawa, niutumikie vipi? Wacha nende hapa nifanye hivi nifanye vile. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama kwa neema za Mola wako hadith, zitangaze, onyesha kwamba mimi niko na neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu amenipatia macho, haya macho naenda kuangalia mambo ya haramu. Mwenyezi Mungu amenipatia miguu, miguu yangu natembea naenda wapi? Sehemu ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko radhi na mimi. Mwenyezi Mungu amenipatia masikio, haya masikio yangu mawili mimi nakwenda kusikiliza yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko radhi na mimi. Tangaze kwa zile neema zote ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kukumbia nazo wewe mwanadamu hizo. Kisha jiuliza, hapo ndio utajua sababu gani ambayo kwamba wewe mwanadamu umeweza kuumba.
Na katika yote hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nasema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala tumemuumba mwanadamu mwanamume vile vile na mwanamke. Ehe, wameumbwa wafanye nini? Kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaipanua zaidi, waja'alnakum shu'uban wa kabaila litaarafu. Baada ya kuumbiwa mume na mke, Allah akaifunua zaidi ikwe pana. Mwenyezi Mungu akajaalia makabila tofauti tofauti. Kuna huyu Muhindi, kuna huyu Mwarabu, kuna huyu Mzungu, kuna huyu Mgunya, kuna huyu Mdigo, kuna huyu Mkamba, kuna huyu Mkikuyu. Kabail litaarafu, makabila tofauti tofauti, lakini wote wanadamu. Lakini katika haya makabila tofauti leo kuna watu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewavua, kuna watu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapatia adham, kuna watu ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapatia cheo. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Bali ya yote haya kwamba leo sisi katika mujtamaa wetu tunavyoishi tunatizamana kuangaliana rangi. Huu rangi yake yafaa kuwa hapa, njoo kaa katika hiki kiti. Kuanzia leo wewe ushakuwa MCA, kaa hapa. Tunatizamana rangi, wewe kuanzia leo ushakuwa treasurer, kaa hapa. Tunatizama rangi yake vipi, bodi yake iko vipi, muamala wake uko vipi, mzuri kwa siasa huyu, nikimweka hapa mimi mambo yangu ashafaulu. Lakini sikilize Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika wote hawa ambao kwamba mimi na wewe leo jicho letu tunayatizama ya kwamba huyu ana uzuri fulani, ama huyu ana kipato fulani, ama huyu ana muonekano fulani katika jamii. Mwenyezi Mungu muonekano wake ni huu mmoja, inna akramakum inda Allahi atqakum. Mwenyezi Mungu jicho lake latizama hapa tu peke yake. Hakika mbora wenu nyinyi wanadamu ni yule ambaye kwamba atakuwa maisha yake, uhai wake, kila kitu chake kimefungamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwa yuamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, haachi swala zake tano, yuaishi ni majirani zake vizuri, saumu unapoingia Ramadhani huyu haachi kila jambo la kheri, anakuwa ni mwenye kujipinda nalo, akawa ni mwenye kumwogopa na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukija katika hadithi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuwekea wazi, nasema ya kwamba inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yandhuru ila suwarikum, Mwenyezi Mungu hatizami sura zenu, wala ila ajsamikum, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatizami miili yenu, walakin yandhuru ila qulubikum wa a'malikum. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ya kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala la yandhuru ila suwarikum, Mwenyezi Mungu hataki kuangalia sura zenu. Sura zake mashallah, huyu ni Mwarabu, uso wake mashallah umenyoroka, nywele zake mashallah singa, body yake mashallah six body parts. La, Mwenyezi Mungu hayuko. Six body part ni yako wewe na mimi. Leo nataka kumweka soldier, kumweka Ustadhi Muhammad huyu getini huyu, akija mtu akimpiga pushi si ashanguka huyu, huwa hafai, kaa kando. Wacha niweke kitu cha kisawasawa, angalau akija mtu hapa mimi nitakuwa na security ya kutosha. Lakini kwa Mungu yote hakuna. Mwenyezi Mungu kitu anaangalia, yandhuru ila qulubikum, Mwenyezi Mungu anaangalia nyoyo zenu, ndani kumefichika nini? Kuna mambo gani ndani ya moyo wako ambayo kwamba yanaendelea baina yako wewe mja na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndicho kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakitaka na anakitizama baina yangu mimi na wewe. Huenda ukafanya mambo ya kheri, lakini katika moyo wako Allah anaangalia hii kheri inayofanywa ni ya kheri ama ni ya huenda kweli umejenga msikiti ni jambo la kheri, lakini huenda msikiti ule wako uliojenga ni ajili ya ria. Wewe umejenga msikiti watu waseme liuqala fulani bana masjid, Watu waseme ah, fulani mashallah amejenga kipande cha msikiti. Msikiti ni mzuri, msikiti ni jambo la kheri, msikiti ni jambo ambalo kwamba lapendeza jamii, lakini moyo wako haukuwa katika kuujenga msikiti namna ambavyo kwamba inastakikana. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, mwanadamu kama tunavyojua alivyoletwa katika mgongo hunu wa ardhi, ameletwa tu kwa lengo hili moja peke yake, hajaletwa kwa lengo lingine tofauti ama kando na haya. Lengo lake liko katika Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analiweka wazi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analifunua, kila mmoja ajijue baada ya kuondoka hapa, kumbe mimi lengo langu ni hili. Ikawa leo mimi niko duniani naendesha gari kubwa, niko duniani mimi mmekaa ofisini katika kiti kizuri, niko duniani mimi MCA bana, niko duniani mimi ni kila design ya niwa iweka pale ndani, lakini lengo lako ni hili moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwekea na kwambia, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hili ndilo lengo ambalo kwamba wewe na mimi leo tuko katika mgongo huu ardhi. Lengo ni kwa ajili ya ibada. Ibada ndilo lengo uliloumbiwa nalo wewe mwanadamu. Kwa hivyo ewe mwanadamu, fanya ibada, ndio lengo lako. Kwa hivyo ewe mwanadamu, usighafilike na dunia. Kwa hivyo ewe mwanadamu, jishughulishe kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ewe mwanadamu, usighurike na dunia. Dunia itafika wakati itanyanywa mkono kwambie bai, ile imeondoka. Huko tutakapofika baadaye, kitu gani ambacho kwamba kitaweza kukusaidia ni amali zako, matendo yako, yale yote ambayo kwamba utakuwa umeyafanya katika ibada, ziende zikusaidie kesho mbele ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapa tumwombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.